Faul ya pili ya Abdurazak kwa Shomari Kapombe, hiyo ndo kitu ambacho mpaka dakika hii nashindwa kung'amua kwa nini Kefa Kayombo na msaidizi wake kwanza waliitafsiri kama penalty, japo Kefa aliitafsiri kama foul. Ile kiuhalisia haikupaswa kuwa foul. Nikirudi kwenye essence ya foul,
Ilipaswa kuwa nini?
Haikupaswa kuwa foul, yani hakukuwa na foul pale, hakukuwa na tukio la madhambi lililofanyika kwenye ile eneo.
Kwa hiyo mwamuzi wa kati na mwamuzi wa pembeni wote hawakutoa maamuzi sahihi?
Obviously that's the truth,
Kwa sababu okay.
Mwamuzi msaidizi namba 2 ndiye aliyeing'amua ile foul. Kefa akaipa Simba faida ya mkwaju wa free kick, akielekeza kwamba hii iwe free kick. Mwamuzi msaidizi namba 2 aliyetafsiri ile kama foul, yeye ndiyo hakuwa sahihi. Kefa baadaye, baada ya kutafsiri kama ni foul, alipokuja kubatilisha maamuzi kwamba hii foul imefanyika ndani ya box, alizidi kuwa harsh kwa upande wa Mashujaa kwa kuwapa Simba faida ya mkwaju wa penalty ambao haukutokana na tukio la madhambi ambalo beki wa Mashujaa alimfanyia Shomari Kapombe. Football sio draft, football sio pool table. Football is a game of contact. Sio kila contact itazalisha foul. Kwa hiyo pale yawezekana the contact ilikuwepo, lakini contact ya Abdul Malik Zakaria kwa Shomari Kapombe haikuwa contact yenye viashiria vyovyote vya madhambi. Hivyo hapakuwa na ulazima ama hapakuwa na sababu ya line 2 kuitafsiri ile kama madhambi, meaning Kefa na line 2 walishindwa kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu kwa kuwapa Simba faida ya fauli ya pili.